Leo niruhusu nikuletee somo jipya ambalo nimekutana nalo wakati nikifundisha. Kiu ya kuandaa somo hili nilikutana nalo ilinijia wakati nafundisha kwenye corporate au kwenye makampuni mbalimbali, watu wanapokuwa retrenched, wanapoachishwa kazi au watu wanaopoteza kazi. Mimi kama counselor, watu wengi wanakuja kuniomba ushauri. Nilikuwa na kazi, nimeachishwa, nilikuwa na hapo, unaweza kunisaidia kuniconnect, nafanya nini sasa hivi na vitu kama hivyo. Na unafahamu ulimwengu uliwahi kupitia majanga nchi mbalimbali, na Tanzania pia tulipita kwenye janga la corona, na unafahamu kabisa kwamba watu wengi wako watu walipoteza kazi kwa sababu ya ofisi zao kuto kuwahitaji tena, au kazi zao kuto kuonekana zina umuhimu tena, au kwa sababu walikuwa na biashara na hazikuhitajika tena. Katika mazingira yoyote, whether umejiajiri au umeajiriwa, unapopoteza kazi unafanyaje? Kwa nataka nikupe somo hili, unafanyaje unapopoteza kazi? Unafanyaje? What will you do? Unafanyaje au nini ufanye unapopoteza kazi ambayo kazi ile ilikuwa inakupatia kipato chako cha kila siku? Baadhi ya vitu vya utangulizi ambavyo natamani ufahamu ni kwamba kupoteza kazi ni change, ni mabadiliko, mojawapo ya mabadiliko katika maisha. Kupoteza kazi, kupunguzwa kazi, kustaafu ni mojawapo ya mabadiliko yaliyopo katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo hutakiwi kupambana nalo kama vile unataka kulishinda. Yeah. Kama umepoteza kazi, the reality is you don't have that job. Unatakiwa kuanza kufanya mpango wa kuongeza thamani yako na kutafuta kazi nyingine, but that job huna ile kazi. Lakini kitu kingine ni kwamba mara nyingi reaction na athari na matokeo ya wewe baada ya kupoteza kazi will depend on how you look at things. Itategemea kwenye namna unavyotazama mambo, itategemea kwenye namna ambavyo una perceive mambo, itategemea kwenye namna ambavyo you look at the world. Na hapo unaweza either ukaenda kwenye ushindi au kushindwa. Sasa nataka nikupe mambo ya kujua unafanyaje. Jambo la kwanza, apply coping skills. Jifunze kudhibiti hisia zako. Jitahidi kutune maisha yako yawe katika hali ambayo utajiweza kujimudu hiyo maisha au hayo maisha ya wakati huna kazi, ukitafuta kazi nyingine. Unaweza kuniambia, Dr. Chris, how can I do that? Naweza nikafanyaje hilo jambo? Unaweza ukafanya kwa kubadili tabia. Kwa mfano, ziko tabia ulizokuwa unaishi wakati una kazi, una spendi sana, wenda kila unakotaka, movie kila wakati, unakunywa unavyotaka. Sasa hivi una kazi, watch out, punguza matumizi yako kwa sababu huna kazi sasa hivi, huna kipato sasa hivi. Kama ulikuwa unahonga, unawapa watu fedha, unawapa watu ofa, watch out, huna kipato kilicho stable. Yamkini unaishi kufuatana na savings ulizokuwa nazo, fedha ulizohifadhi. Usiishi maisha kama wakati ulipokuwa una kazi. Lakini pia kitu kingine cha kufanya coping, angalia fursa zilizopo. Inaweza ikawa janga limetokea likaharibu fursa nyingi, but that does not mean kwamba there's no other fursa. Tafuta fursa nyingine na uibuke na fursa. That's also a coping strategy. Lakini jambo la pili muhimu pia, be an optimist person. Uwe mtu mwenye mtazamo chanya, uwe mtu unayetazama mambo positively. Usiwe mtu ambaye unatazama mambo negatively. Don't be a pessimist, be an optimist. Optimist nani? Optimist ni mtu yoyote ambaye akiona changamoto, challenge, anaona fursa kwenye ile changamoto. Pessimist ni yule ambaye akiona fursa anaona ni changamoto, anaona fursa, yeye fursa anaona ni changamoto. Uwe mtu ambaye uko tayari kubadilika ghafla na kubadilisha mfumo wa maisha na kuangalia fursa fulani na kuishi ile fursa. Wakati corona ilikuwepo Tanzania, watu wakaanza kuuza barakoa, watu wakaanza kushona vitu vya barakoa za vitambaa, watu wakaanza kuagiza vitu vinavyohusiana na that. Is being optimist, kwa sababu unaona fursa katikati ya changamoto. Bila hivyo, ukipunguzwa kazi Utakufa kabla ya muda wako, kwa sababu everything unakiona kwamba ni negative. Optimist akifukuzwa kazi atajiuliza, je, huu ni mwisho wa maisha? Je, huu ni mwisho wa kazi? Au huu ni mwanzo wa kazi nyingine? Tazama kama huo ni mwanzo wa kazi nyingine. Kule ulikoachishwa, tumia kama ni muda uliokupa experience. Look everything positively. Jambo la tatu, utilize social support. Tumia wale watu wanaokuzunguka ambao ni tunawaita social support, watu ambao uliwatengeneza wakati ukiwa kazini. Yamkini ni marafiki, yamkini wafanyakazi uliowahi kufanya nao kazi, yamkini watu uliofanya nao biashara awali, yamkini ni ndugu zako, mke wako, mtoto wako. Kama ni mtu ulikuwa unafarakana na marafiki, this will be a very hard time for you. Kama ni mtu ambaye ulikuwa huwezi kutengeneza network na kukeep network, this will be a very hard time for you. Lakini kama ni mtu ulikuwa unaweza kutengeneza network, this is a time watafahamu kabisa a potential person is there, hana kazi ya kufanya, ngoja tumchukue, ngoja tumchukue, ngoja atusaidie hichi, kwa sababu you used to tengeneza network, to make networks na social support zako, mke wako, watoto wako, ulikuwa na urafiki nao. Kwa huu ni muda ambao watakusupport, watakutia moyo, watakuombea, watakuchangamsha wakati moyo wako umelala. Lakini kama ni muda ambao you flattered them around, kujua thamani zao, na huu ndio muda ambao hawatojua thamani yako. Kama uliwakimbia ndio watakukimbia na wewe, kama uliwakwepa ndio watakukwepa na wewe. Tumia ile social support ulionayo. Lakini jambo la nne, initiate career break. Tengeneza kitu kinachoitwa career break kitaalam. Career break ni kile kipindi cha miezi michache ambacho umetoka kwenye kazi moja kabla hujatafuta kazi nyingine. Usikurupuke, fanya tafiti. Kazi gani unataka, ofisi gani, biashara gani inalipa, biashara gani itafaa eneo hilo. Unataka kufanya kilimo, utafanya wapi, utapata faida, hali ya hewa inaruhusu. Do your own research. Usikurupuke kwa sababu umekosa kazi, huna kipato, unataka kuchukua kazi yoyote ile. Ndio wale wana apply wanasema I'm applying for any job. How can you work any? How can you take any job? You need to be specific, which job do you want? Unataka kazi gani? Sasa kile kipindi cha career break kitakusaidia kujua kampuni, kutengeneza CV yako vizuri, upgrade profile letter yako, upgrade bio yako, ku-upgrade namna zako skills za interview ulizonazo, kwa sababu yamkini ulikuwa nyuma sana huko, vitu vingi vimebadilika. Then kesho na kesho kutwa value yako imeongezeka, ubora wako umeongezeka, you are ready for a new chapter in your life. Lakini kitu kingine cha tano kinachofanana na hicho, ile career break ulionayo itumie vizuri, itumie wisely, itumie appropriately. Mimi kama counselor nimekutana na watu ambao wamepata career break wakapumzika, lakini kwa sababu ya stress na kuwa depressed, kwa sababu hawana kazi, na hawataki moyo wao umekufa, wamekuwa so much stressed up, wamekuwa so down, wakaanza kujiingiza kwenye pombe, wakaanza kujiingiza kwenye kuvuta, wakaanza kujiingiza kwenye madawa, wakaanza kujiingiza kwenye women. Na unfortunately kwa sababu walikuwa emotionally impacted, emotionally down, wakazama kabisa kwenye zile tabia na wakaingia kwenye kitu kinaitwa addiction au uraibu. Leo nafasi za kazi ikitokea hawezi, kwa sababu mvutaji wa bangi, mlevi mkubwa wa pombe hawezi kujicontrol, hawezi kufanya chochote kwa sababu ni reckless driver, kwa sababu ya pombe, kwa sababu hakutumia vizuri career break. Tumia career break kujijenga mwenyewe, kujiongeza thamani yako. Kama ulikuwa usome vitabu, soma vitabu. Kama ulikuwa angalia mambo ya uchumi, angalia mambo ya uchumi wa nchi. Kama ulikuwa usomi magazeti, soma magazeti. Kama ulikuwa utembelei watu, tembelea watu. Make sure you add your value. Unaongeza thamani yako katika kile kipindi cha career break. Lakini jambo la sita, be ready for change. Watu wengi sana tunapitia matatizo na changamoto nyingi kwenye za mabadiliko katika maisha, lakini we are not trained. Hatujafundishwa kudeal na mabadiliko, hatujafundishwa kukabiliana na mabadiliko. Nimekuambia mwanzoni kabisa, change is inevitable. Huwezi kukimbia wala kuepuka change, zipo katika maisha. Nyingine ni positive, nyingine ni negative, tutakutana nazo tu. Jifunze namna sahihi, soma vitabu vikusaidie namna sahihi. Unapokutana na mabadiliko unafanyaje? Ingia kwenye YouTube channel hii, tafuta masomo yanayohusiana na change, soma, jifunze namna gani kukutana na change kwenye maisha. Change kwenye maisha inawezekana ndoa yako imevunjika, mtoto wako amefeli, mume wako ameondoka, mume wako ameanza kuchepuka, watoto wako umepoteza kazi, unastaafu.
Change ni nyingi sana, hata kuolewa ni change, kupata mtoto mpya ni change. Umejiandaaje kukabiliana na mabadiliko? Lakini jambo la saba na la mwisho, apply faith. Jifunze kutumia imani pale ambapo unapoteza kazi yako. Jifunze kutumia imani. Unamwamini nani? Personally namwamini Mungu, lakini wewe unamwamini nani? Chochote unachokiamini. Tafiti zinasema, tafiti za kisayansi wala za kidini wala za kiimani zinasema watu wenye imani wana kitu kinachoitwa tumaini. Tumaini inaitwa hope, H-O-P-E. Watu wenye tumaini wanaweza kuventure kwenye nyakati wakiwa na tumaini kwamba watafanikiwa hata kama hawana uhakika na hawajaona kule mbele. Kwa unapokuwa unatumia faith, hauna kazi sasa, lakini faith itakwambia kwamba Mungu aliyenisaidia nikapata kazi iliyopita atanisaidia kupata kazi nyingine. Kwa ndani yako unapata ujasiri, unapata confidence kwa sababu yajayo pia yanaweza yakafurahisha. Na mwisho kabisa, naomba nikukumbushe Bob Marley, Robert Nesta Marley wa kule Jamaica, alikuwa anaimba reggae, aliwahi kusema when one door is closed, many others will be open. Mlango mmoja ukifungwa, mingine pia itafunguka. Usifikiri huo kazi yako ilipotea ndio mlango umefungwa kabisa, yote duniani imefungwa. No, mingine pia inaweza ikafunguliwa, na yamkini mingine ikafunguliwa ikawa mizuri kuliko ule wa kwanza. Nimekupa unafanyaje unapopoteza kazi yako. Unatamani kujifunza na vitu vingine ambavyo unaweza ukajifunza na ukawaambia wengine na wengine wakaja kujifunza, basi subscribe katika YouTube channel ya Dr. Chris Mauki. And here you are.